Katika matumizi ya umeme ndani ya nyumba na kwenyewe pia kuna changamoto ambazo ni vizuri kuzifahamu. Kuna elimu ambayo tunahisi au tunafikiri ni vizuri wateja wetu wakafahamu jinsi ambavyo tunaweza tukaishi vizuri na umeme kwa ndani ya majumba yetu. Kwanza kabisa labda nieleze kwamba kutokana na sheria ambazo tunazo, sheria ya EWURA inatuelekeza TANESCO kwamba tuna wajibu wa kumpelekea mteja umeme mpaka pale kwenye mita. Baada ya mita kule kuingia ndani ya nyumba, basi mteja anapaswa kuhakikisha kwamba anaweka mazingira mazuri. Hii ikiwa ni pamoja na wiring ya kule ndani iwe sawasawa, lakini pia na matumizi ya umeme ndani ya nyumba pia yawe sawasawa. Kwa hiyo ningependa kutoa elimu kidogo kwenye uhalisia wa jinsi ya kuhakikisha kwamba basi mtandao wa umeme ndani ya nyumba unakuwa mzuri. Kwanza labda nijaribu pia kueleza kwamba mara nyingi ni vizuri kufahamu kwamba kwa sababu ya mgawanyiko huo kwamba TANESCO analeta umeme mpaka kwenye mita na mteja anapaswa kuhakikisha kwamba anakuwa na mtandao mzuri ndani ya nyumba. Tunaweza kusema kwamba kuna umeme wa TANESCO ambao unakuja mpaka kwenye mita, lakini sasa kuna umeme wa ndani ya nyumba ambao unaanzia kwenye mita pale kuingia kwenye socket breaker yako na kutambaa kwenye nyumba yako, na hivyo huo ndo unautumia. Kwa hiyo sasa leo tuongelee usalama wa ndani ya nyumba sasa kule. Kwanza kabisa tunasema kabisa kwamba wakati unataka kuweka mtandao wa umeme ndani ya nyumba yako, ni mambo gani ya kuzingatia ya muhimu? Cha kwanza kabisa tunashauri utumie mkandarasi ambaye amesajiliwa. EWURA ina wakandarasi ambao imewasajili na imewapa leseni ya kufanya kazi ya kuweka miundombinu ndani ya nyumba. Kwa nini wamefanya hivyo? Wamefanya hivyo kwa sababu ni vizuri kabla hujapewa umeme kuhakikisha kwamba miundombinu ndani ya nyumba iko sawa sawa, kwa sababu vinginevyo umeme ambao utaingia ndani ya nyumba utaleta madhara. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vimewekwa kule ndani ambavyo ni muhimu sana katika wiring au mtandao wako ndani ya nyumba uwe navyo ili uwe salama. Cha kwanza kabisa tunasema ni circuit breaker. Circuit breaker au main switch. Ni kitu gani hiki labda? Hiki ni kitu ambacho kimewekwa kwamba umeme unavyokuwa unazunguka ndani ya nyumba kule, kuna kifaa ambacho kinatakiwa kiweze kuona kama kuna short ya umeme au kama kuna hitilafu yoyote ambayo ikinatokea kule ndani ya nyumba, whether ni kwenye nyaya zenyewe au kwenye kifaa ambacho unakitumia kule ndani ya nyumba. Kwa hiyo inapogundua ile wanasema ina trip au inakata umeme. Inakata umeme. Kwa mfano kuna watu wengine huwa umeme unakatika, kinashuka kile kinani kile kibatani chake wanapandisha. Alafu inashuka tena anapandisha. Mwingine anataka kuweka mpaka na kijiti ili kwamba isishuke. Sasa hii ni hatari kwa sababu kile kifaa kipo kwa ajili ya kukupa kwamba kinakueleza kwamba kuna shida ndani ya miundombinu. Kwa hiyo inapotokea vile, inatakiwa mtafute fundi wa umeme, tena ikiwezekana mpate yule ambaye alikufanyia mtandao ule ili aweze kurekebisha, aone shida iko wapi. Whether ni kifaa chenyewe au ni mtandao mzima, basi kuna kitu ambacho kina hitilafu ili kiweze kurekebishika. Lakini pia katika ule mtandao umeme huwa pia tunasema kuna earthing. Huwa kuna sehemu ambako tunaweka kitu inaitwa earth au tunachimbia vitu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba umeme wote unaozidi ndani ya nyumba basi unachukuliwa na kutolewa kwenye mlolongo ule wa umeme unapozunguka. Umeona? Lakini sasa kuna vipimo vyake ambavyo vinatakiwa vipimwe. Sasa kama hujatumia mkandarasi ambaye amesajiliwa, maana yake ni kwamba hatojua hilo. Atakufanyia tu wiring yako utaona iko sawa sawa, kumbe bado ina matatizo. Matokeo yake ni kwamba wakati unatumia sasa unaweza kupata changamoto mbalimbali ikiwemo nyumba kuungua. Umeona? Kwa hiyo tunapendekeza kabisa kwamba ni vizuri. Unawapataje wakandarasi? Ofisi zote za TANESCO zina orodha ya hawa wakandarasi. Kwa hiyo ukipiga ofisi yote TANESCO karibu yako utapata orodha. Tena ile ya wale ambao wako kwa sasa hizi, maana kila mwaka wanapitiwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakuwa wamesajiliwa vizuri. Lakini kingine cha muhimu zaidi ni kwamba hata kwenye mitandao ukienda wanapatikana pia. Kwa hiyo sioni sababu kwa nini uanze kutumia mtu ambaye hajasajiliwa. Lakini mtu aliyesajiliwa pia, issue nyingine, anabeba dhamana, kwa sababu hawa ni watu ambao wanakaguliwa kila mwaka, lakini pia wamepita kwenye viwango na kuonyesha kwamba wana uwezo wa kufanya hiyo kazi vizuri. Kwa maana nyingine ni kwamba hata itakapotokea matatizo ni rahisi kumjua ni nani alifanya hiyo wiring ili tuone kwamba je, ni kitu gani ambacho hakukizingatia.
Kwa ndugu zangu, ni waase kabisa kwamba ni vizuri kutumia wakandarasi ambao wamesajiliwa. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, ni vizuri pia tuwatahadharishe. Kuna nyumba nyingi pengine zimewekewa miundombinu ya umeme, lakini sasa zimeshakaa muda mrefu. Miaka 20, miaka 30, miaka 50, bado ina mtandao ule ule ambao uliwekewa katika miaka hiyo ya nyuma. Tunawaasa wateja wetu kwamba hii mifumo au mitandao ya umeme ndani ya nyumba inafika kipindi inachoka. Kwa hiyo unapaswa kutafuta fundi umeme aliyesajiliwa ili aweze kuipitia na kuona kama bado iko sawa sawa. Nafikiri wote mnafahamu kwa sababu unapokaa ndani ya nyumba nyaya hizi zinakuwa ndani ya dari, uzioni. Kwa hiyo ni ngumu sana kufahamu kwamba kama kweli bado mtandao uko sawa sawa. Kwa hiyo tunawaasa kwamba akija huyu bwana atapitia mtandao, mfumo wote wa umeme, ataangalia kama kuna hitilafu yoyote, kama nyaya ziko sawa sawa. Kama uko sawa sawa, basi manake ni kwamba utakuwa salama na kuendelea kutumia umeme. Lakini kama kuna shida, basi atakuelekeza ili basi uweze kurekebisha. Kwa sisi huwa tunawaasa wateja wetu kwamba ni vizuri kila baada ya miaka 5 uangalie mfumo wa umeme ndani ya nyumba. Lakini baada ya miaka 15 angalau basi ubadilishwe kabisa ili uwekwe mwingine ambao unakizi mahitaji yale ambayo yanatakiwa katika utumiaji wako umeme. Lakini sasa labda nitoe pia changamoto ambazo zimetokea hivi karibuni. Kuna changamoto zimetokea kwamba kuna watu wamekuwa wakiwatumia wakandarasi ambao hawajasajiliwa na ambao hawana elimu au utaalamu wa kutosha katika kuweka hii miundombinu au mifumo ndani ya nyumba. Sasa kwa mfano kuna wakati tumeshapata ajali ambazo katika kuunganishaji wa waya mwe ndani ya nyumba nyaya ziligusana na bati. Na bahati mbaya tena nyaya za kuanikia nguo zikawa zimefungwa kwenye hilo bati ambalo limegusana na hizi nyaya za umeme. Kwa hiyo mtu alipokuwa anaanika nguo akanaswa na umeme. Umeona? Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hiki ni maisha ambayo tumeyapoteza kwa sababu tu ya kutozingatia yale ambayo nilikuwa naelekeza kwamba tumtumie mtu ambaye amesajiliwa, ambaye aweke mifumo sawa sawa ndani ya nyumba. Umeona? Kwa hiyo ni wazi kabisa kwamba ni vizuri kutumia wakandarasi ambao wamesajiliwa. Kingine, tumekuwa na mioto mingi inatokea ndani ya nyumba. Sisemi hii ni sababu mojawapo kubwa tu, lakini niseme tu kwamba sababu mojawapo kubwa ya hii mioto ya ndani ya nyumba kwa kweli inaendana na matumizi mazuri ya umeme ndani ya nyumba. Lakini pia na mifumo ambayo imechoka ambayo pengine pia inaletezea shoti za umeme, matokeo yake ni kwamba nyumba zinaungua. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kuzingatia pia matumizi bora ya umeme ndani ya nyumba. Naposema matumizi bora labda na maana gani? Na maana kwamba unakuta kwa mfano ili moto utokee unahitaji vitu vitatu. Unahitaji hewa ya oxygen, unahitaji kitu kinachoungua, lakini pia unahitaji joto. Sasa joto mara nyingi ndio linakosekana kwa sababu ndani ya nyumba hewa ya oxygen ipo ya kutosha, lakini pia vitu viungua, vitu vyako vyote ndani ya nyumba karibu vinaweza vikaungua. Makochi, labda sijui tuseme ni nguo na vitu vingi sana ambavyo vinaungua, masimbodi ambayo tunaweka juu, yote yanaweza kaungua. Hata ukuta kama moto ukiwa mkali sana pia unaweza ukaungua. Kwa hiyo sasa kinachokosekana mara nyingi huwa ni joto. Sasa joto huwa linapatikana wapi? Joto linapatikana kutokana na mfumo wa ndani ya nyumba kule kutokuwa sawa sawa, au wakati mwingine watu wanasema wana overload vifaa, yani kwamba niseme kwamba wanazidisha matumizi. Kwa mfano unakuta watu kuna extension cable, sehemu ambako watu wanapata wana plug, wanaweka, wanachomeka vitu mbalimbali. Unakuta moja imejazwa vitu vingi sana. Vitu vingi sana kiasi kwamba ile inapata joto. Na bahati mbaya wakati mwingine unakuta hii iko chini tu labda kwenye zulia au kwenye carpet. Kwa maana ile ikiwa overload au ikitumika ikiongezewa vitu kwa wingi sana, maana yake ni kwamba inapata joto, lile joto likiungana na ile carpet lako au vitu ambavyo vinaweza kuungua, basi inakuwa ni mwanzo wa moto kutokea. Au wakati mwingine kwa mfano tunawashauri wateja pia ni vizuri kwenda ndani ya nyumba mtumie vitu kama vya kuhakikisha kwamba kama fridge guard, ambavyo au stabilizer ambavyo vinahakikisha pia kwamba umeme unaoingia kwenye chombo chako uko salama, kwa sababu ukiingia mwingi sana pia kwa sababu yoyote ile, either itilafu ndani ya nyumba, manake ni kwamba joto litakuwa kubwa na moto utakuwa rahisi kutokea, lakini pia hata chombo chako unaweza kukipoteza kutokana na matumizi yao kuwa sio bora. Lakini pia tuzingatie matumizi mengine mazuri. Kwa mfano kama kuna chumba ambacho hakitumiki kwa wakati ule, Tuzime taa, kwa sababu wakati mwingine ni vizuri pia kuokoa matumizi ya umeme ambayo sio ya muhimu. Au kwa mfano kuna wakati watu wananyosha pasi, wananyosha nguo, lakini ile pasi baada ya kumalizika kunyosha watu hawachomoi ile pasi. Sasa pasi inakaa pale, iko juu ya meza kunyoshea. Bahati mbaya kwa mfano labda pasi imelala. Manake kama ikitokea imeungua ile, basi baadaye moto utatokea, na moto ukitokea manake ni kwamba tayari umeme huo ambao tunawaletea wateja wetu utaonekana hauwasaidii au pengine utaonekana unaleta madhara kama hayo. Kwa hiyo tunahasa matumizi bora ndani ya nyumba katika vifaa vyetu tunavyotumia, lakini pia kuhakikisha pia tunahakikisha mfumo mzima wa umeme ndani ya nyumba unakuwa unakidhi viwango.